Haya, kwanza nataka kuclarify kitu. Huyu muungwana ametoka hapa ametuambia ati 207 nchi isiende vile ilienda 207. Nataka nikuambie my friend, 207 ilikuwa kidogo. Safari hii William Ruto, ukijaribu kuiba hata kura moja, sasa nataka nikwambie hata hatutachoma hapa Nairobi ndani, ni hiyo State House tutaenda. Na unajua State House kutoka hapa ni dakika 2. Tumepatana na wewe, tutakupeleka na tutakuchoma kwanza, tukupeleka Sugoi, si ati utapona. Kwa hivyo usifikirie kuna kura utaiba. Now let me go back to the topic. Mr. Speaker ametuambia kwamba ODM na huyo bwana UDA wakishikana wako na uwezo wa kushinda kura. Nataka nikuambia kwamba ODM na UDA wakishikana hawana uwezo wa kushinda kura. Na hiyo ODM William Ruto anapiga nayo kelele, ODM bila Waluhya sio ODM. Ni sisi wana OD, wa Waluhya ndio walikuwa wanafanya ODM inaonekana ODM. Kwa hivyo wasikuje kutuambia kuna kitu inaitwa ODM kwa sasa. ODM vile Sifuna aliondoka, sasa ODM tulimalizana nayo. Na unajua sisi wakati tulisa wacha watafute power ile wanatafuta. Sisi tunatafuta uongozi, hao wanatafuta power. Power hata wanaweza chukua Kenya Power wachukue. Hakuna shida. Sasa hatuna shida. Kwa hivyo nataka tuseme hivi. Sisi kama wananchi wa Kenya tuko na msimamo mmoja na tumeamua ya kwamba safari hii ni one term.
Kabisa.
Kuna mtu ametuambia hapa ati 207 sijui Kibaki alikuwa wapi, sijui akashinda akakuwa. Nataka nikwambie 207 watu wengine pia hatukupiga kura, kama mimi sikupiga kura. Sasa safari hii mimi ni mtu mzima. Hiyo upuzi wale watu walifanya 207 na wakaacha wakaibiwa kura wakazubaa, sisi hatuwezi zubaa. Sisi tunakabiliana na yeye mundu kwa mundu. Msikuja kutuambia upuzi imefanyika ya by election. Hii by election mnapiga nayo kelele at the eve of by election kule Kakamega. Hawa wajinga wanaitwa William Ruto na Murkomen walienda wakaabduct na Natembeya, wakachukua security yake wakaficha. Alafu wakaenda Kakamega, wakaenda wakaiba kura, wakaamka asubuhi wakachukua mheshimiwa candidate wetu wa DAP Seth Panyako, wakaenda wakamnyang'anya usiku mali yake. Hata nasikia bibi yake yuko hatarini, aliumia mahali, kwa sababu hawa wakora wakaenda wakamabduct. How do you expect to tell the Kenyan people that you won an election on free and fair?
Hakukuwa fair.
Malava waliiba kura kule Mbeere. Huyu mtu anaitwa Ruku alienda usiku saa 8 na majambazi, na wale majambazi wengine walitolewa Mathare, wengine wakatolewa Kibera. Wakaenda huko, wakaenda kupambana na wakora, wakaenda kupambana na wafanyikazi wa IEBC, wakawalazimisha kutangaza mtu anaitwa Wamuthende akatangazwa mshindi. Sasa wakakuja tumefanya by election nyingine hapa. Huyu muungwana kutoka senator kutoka huyu muungwana ametoka Rift Valley wa kwanza ametuambia kwamba ati saa ile Sifuna amekuwa Kakamega, ati anaondoka hivyo, hata tear gas haijamaliza kushima Mozi, ati sasa ati hao watu wa serikali wakachukua kiti ya huko Kakamega ya MCA. Mimi nataka utuambie, uliona Sifuna kama amesimamisha candidate? Kuna candidate wa Sifuna alikuwa pale Malava? Kwa hivyo wewe usikuje kutuambia ati Sifuna, kwa kuna kitu Sifuna amepoteza, na United Opposition haikusimamisha huko mtu. Mahali United Opposition ilisimamisha candidate ni hapa Narok, wakashinda. Wakasimamisha hapa Nairobi ambayo ODM wanasema wako na numbers. Walioshwa hapa Kariobangi wakashinda kujitetea. Tukaenda Kakamega, mtu ambaye alikuwa candidate wa ODM si alipatiwa tiketi ya ODM akakimbiza, akarudisha, akasema huko siwezi, huko ground imesema ni one term. Mtu wa DCP alishinda. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, numbers don't lie. And I always on record, I am the person who supported William Ruto 2022. I voted for William Ruto because I knew ameshikana na mlima and we are going to win. Huyu Kiberenga angekuwa hapa ningemwambia iko siku alikuwa ananinyonga hapa. Kwa nini na support William Ruto? Na nikamwambia numbers huwa hazidanganyi kwa sababu ako na mlima na ameenda Western, amechukua Kileo, amechukua Khalwale, akachukua Weta, akachukua Musalia. Sasa hata kama ni wewe kura ulikuwa ushinde namna gani? Kama mlima yote ni 100%. Amechukua half of Western Kenya. Safari hii William Ruto sasa hana mahali pa kukimbilia. Mlima imeteleza ikamuondokea. Kule Western ule mtu alipeleka Western Kileo Malala. Sasa Kileo ako na mlima.
Ule mtu ambaye alikuwa na yeye ni Khalwale. Khalwale sasa yeye anaimba tune nyingine ambayo haiko na William Ruto. Huyo mtu mwingine ambaye alipeleka yeye Wetangula, hata kwake kwa MCA wake United Opposition walimshinda hii ya juzi. Alafu unataka kuniambia sasa Wetangula atamsaidia apate akuwe kiongozi? Sasa tukirudi kwa hapa kwa mlima, mtu ambaye alisaidia William Ruto kushinda kura za Riggy G. Sasa amechukua mtu mwingine hana sauti, anapiga kelele hapa, "Wewe, wewe, wewe." Nakuuliza wewe. Nyinyi mkipima, anaweza convince watu wapigie William Ruto kura? Kwa hivyo yeye hana sauti ya kuconvince watu. Unawacha mtu ambaye alikusaidia kushinda kura, unakimbilia kwa yule mtu ambaye hakusaidia kura. Sasa amekimbia huko Nyanza, ameenda kupata Oburu Odinga. Oburu Odinga anamwambia, "Sisi ile kitu nataka power." Mtu anakuambia nataka power na anaongea power akianguka. Sasa, my friend, kuweni na adabu kidogo. Kama huyo ndiye mtu mnategemea Oburu Odinga atawapatia kura kushinda, pia mimi nataka niwaambie William Ruto, using'ang'ane na kuenda kwa uchaguzi, bwana William Ruto. Ndio ukuwe na heshima kidogo, wewe resign, ondokea nchi, kwa sababu wananchi wa Kenya watakuaibisha. Nataka uende kwa the books of the history of this republic to be the first president who resigned. Kwa sababu mambo ni ngumu. Hautaweza kushinda. Na kama mtu amesema hapa tunatengeneza Supreme Court, nataka tukwambie hata ile petition kabla ifike Supreme Court haitakuwa imefika. Tutaichukulia kwa barabara na tutairarua. Tukishamalizana nayo na tuambie Martha Koome, hata wewe tutakurudisha Meru, uende ukae na ndugu yako hana sauti huko. Asante sana wanabunge.